Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Serikali kupitia Wizara ya Afya nchini imesema itaendelea kuimarisha ubora wa huduma za afya ya mama na mtoto ambazo zitasaidia kutatua asilimia 84 ya changamoto za afya ya uzazi kwa uwekezaji mkubwa kwenye eneo la miundombinu ya utoaji huduma, vifaa tiba na watoa huduma wenye ujuzi. Ameyasema hayo Machi 28 mwaka huu 2024 jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akifungua mafunzo elekezi kazini juu ya huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto kwa watoa huduma za afya.
Tumeona kwamba kuna vituo vya kutoa huduma za afya 669, lakini vituo ambavyo vinatoa huduma za uzazi ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni kwa mkoa wa Dar es Salaam ni 95. Wakachambua zaidi hizi 95, je, ni wapi? Kati ya hivyo tukaona 95, asilimia 25 ambapo ni vituo 25 ni vituo vya umma, na ndivyo vinachangia asilimia 84 ya watu wajawazito wote wanaojifungua katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kubwa ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba tukiimarisha ubora wa huduma za afya ya mama na mtoto katika vituo 25 vinavyofanya upasuaji katika mkoa wa Dar es Salaam, tutakuwa tumetatua asilimia 84 ya changamoto za afya ya uzazi, mama na mtoto kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya Daktari Felix Bundala na Daktari Felista Ngapomba kituo cha Lugalo General Military Hospital wamesema kupitia mafunzo hayo yatawasaidia watoa huduma za afya kuwajengea uwezo mkubwa na kuimarisha huduma katika kupunguza vifo vya mama na watoto wachanga.
Ni kwamba kumbe mwaka 2023 kulikuwa kuna deliveries hapo mkoa wa Dar es Salaam 153,000 na kidogo, hata 156,000 katika mkoa wa Dodoma, wa Dar es Salaam.
56. Wa Dar es Salaam.
Alafu asilimia karibia 83 ilitokea kwenye vituo 95 tu ambavyo ni vya SIMO. Alafu ukifuatilia tena vile vituo vya SIMO 95 unakuta vya serikali viko 25 tu na delivery ilikuwa asilimia 84. Na hivyo vyote 25, Mheshimiwa Waziri, ndio ambavyo vinawashiriki hapa. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya mafunzo haya uongozi wa mkoa, halmashauri, lakini pia wawezeshaji ambao wataendelea kuwafuatilia, tuweza kuboresha hizi huduma kwenye hivi vituo vikubwa 25 ambavyo zinazalisha kwa idadi kubwa, asilimia 80 itaweza kuimarisha ubora wa huduma katika mkoa wa Dar es Salaam na baadaye kupunguza vifo kwa sehemu kubwa.
Mohab TV Online, Dar es Salaam.